Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya umuhimu wa lugha moja katika ulimwengu wa roho ili kutupa muunganiko na ushirika wa pamoja. Mbingu zina lugha, kuzimu nayo au Lucifer naye ana lugha yake. Sisi mahali hapa tuna lugha. Sasa kama kanisa, niende hapo, tunahitaji kuwa na lugha moja ambayo kwa hiyo itatupa muunganiko wa nguvu za Mungu ndani yetu na kuimarisha maisha rohoni. Nitasoma mistari ambayo wale sons and daughters wametoka kusoma sio muda mrefu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11. Taanza kusoma ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Nataka uelewe jinsi ambavyo lugha moja ina nguvu. Hawa watu walikuwa na lugha moja, lakini maandiko yanasema hapa kwamba lakini hawa watu pia walikuwa ni watu wa kabila moja, wa jamaa moja na lugha moja. Na Mungu anathibitisha nguvu ya lugha moja. Anasema hivi, hawa watu wana mradi, wana project wanataka kuifanya. Haijalishi hii project ni nzuri ama ni mbaya, kwa sababu Mungu hapa hajaeleza kwamba alikwazika na ile project ama hakukwazika, ni kwa namna gani, hajaielezea tena kwa hapa. Ameeleza tu kama hivyo tulivyosoma. Lakini kikubwa kuna vitu ameviongelea hapa. Akasema hawa watu, cha kwanza ni watu wa lugha moja. Halafu hawa watu wana mradi wao wa kutaka kujenga mji, lakini wajenge mnara ufike hadi mbinguni. Wameshaandaa material, wakaweka matofali ya kuchoma badala ya mawe. Wameweka pale, wakaweka lami kwa ajili ya ujenzi pale. Lakini hawa watu Mungu hakuangalia material waliyoandaa kwa ajili ya ujenzi.
Kwa sababu yale material hayana nguvu. Wala Mungu hakuangalia wale jamaa wana ubunifu kiasi gani katika kuijenga ile mji na kuijenga ule mnara, kwa sababu ubunifu hauna nguvu. Hakuangalia wale jamaa wana nguvu kiasi gani kwa maana ya misuli yao, kwamba hivi hao kweli watakuwa na nguvu ya kujenga huu mnara mpaka ufike kule. Hiyo sio nguvu. Lakini Mungu aliangalia nguvu iliyojificha kwa watu wale kuwa na lugha moja. Akasema hivi, hawa watu imradi wana lugha moja hawazuiliki. Material yakiisha watakaa kama kikao, wataongea kwa pamoja, watatafuta mengine, wataongeza. Mnara utazidi kupanda. Mnara ikitokea ukaleta itilafu, imradi wana lugha moja, hawa watu ile lugha itawaleta pamoja, wataongea, watajadili, watalijua tatizo lilipo, watasonga mbele. Akasema kwa lugha hiyo basi, hawa watu kuwa na lugha moja hawazuiliki kufanya project yoyote. Anaeleza namna ambapo nguvu iliyopo kwa watu wanaosema lugha moja, watu wanaoongea lugha moja. Akasema wala tusihangaike, kwa sababu ye Mungu ndio intelligentsia number 1. Alishuka akawachunguza, halafu baada ya hapo akapata majibu, akajiwekea uamuzi kwamba nataka niwavuruge. Hakugusa chochote alichokiandaa, hakugusa mahali alipoandaa kutaka kujenga mji, hakugusa chochote, aligusa lugha. Alivyozichanganya lugha tu, mradi ndio ukaishia pale. Leta tofali, mtu analeta jembe. Leta mwiko, mtu analeta udongo. Leta panga, mtu analeta fagio. Leta hiki. Project ikaishia pale, kwa sababu hata tofali moja halikuwezekana. Yaani ilibidi kama ni mjenzi afanikishe kujenga hata matofali afanye mwenyewe. Akaleta tofali aliweke, achanganye kila kitu, ajifanyie mwenyewe, kwa sababu huwezi ukamshirikisha mwenzio, kwa sababu lugha zimeshachanganywa. Huku mwingine akisema A, mwingine anasema B, mwingine akisema Q, mwingine anasema L. Hamna ushirika kwa sababu ya lugha zimechanganywa. Maandiko akasema project ile, mradi ule wa ujenzi wa Babeli ulikuwa ni mradi mkubwa, ilikuwa ni mradi ambao uko, wazungu wanasema well organized, yaani umepangiliwa vizuri kwamba ni mradi lazima ufanikiwe. Lakini mara baada ya lugha zao kuchanganyikiwa na kuzichanganya zile lugha, hakuna kilichoendelea. Story ya mnara wa Babeli na ule mji ukaishia pale. Maandiko yanasema wale watu walivyochanganywa zile lugha, ndio kukawa kuna kipindi cha kutawanyika watu sasa. Kwa sababu gani? Watu hamwezi kukaa tena kwa pamoja. Anasema mwanzo wa watu kutawanyika dunia nzima, watu hamwezi mkakaa, watu wawili hamwezi mkakaa pamoja, kwa sababu kinachowafanya wawili wakae pamoja ni lugha. Watu wakiwa wanaongea lugha moja wanaweza kukaa pamoja. Huyu anaongea Kimakonde, huyu anaongea Kiingereza. Hawa watu hawana uwezo wa kukaa pahali pamoja. Wataongeleshana tu mara moja, tanta, hamna kinachoendelea. Tanta, hamna kinachoendelea. Bwana we, mimi naenda mashariki, mimi naenda wapi? Magharibi. Nimzae mtoto, nimfundishe ninachoongea, tuwe lugha moja ili tuweze hata kukaa hapo ndani ya nyumba. Nimwambie leta chungu, akaleta chungu. Leta kijiko, akaleta kijiko. Lazima kuwe kuna lugha moja. Kwa wale watu hawakutawanyika kwa kupenda, lugha iliwatawanya. Lugha iliwatawanya. Walijikuta tu kama ilitokea watu wawili wanaongea lugha moja, walishikana hao wawili wakasema tuelekee wapi? Tuelekee wapi? Tuelekee upande wa kaskazini. Wanaelekea kaskazini. Kwa ajili gani? Wamekutana watu wawili wanaoongea lugha moja. Na wengine na wengine na wengine na wengine wakatawanyika. Sasa nataka tuangalie Mungu kwa nini aliona lugha kama ni kitu muhimu sana. Kwa sababu hata mbingu zina lugha yake.
Na ndio maana mtu mmoja anaponena kwa lugha, anasema hivi, angalia, wewe unayenena ufahamu wako hauelewi, lakini roho kwa roho zinawasiliana kwa sababu ni lugha ya mbingu. Na ndio maana roho yako inamilikiwa na Mungu na ina muunganiko na Roho Mtakatifu. Unapoanza kunena kwa lugha ni roho kwa roho, vilindi kwa vilindi vinawasiliana. Kuna lugha ambayo ukimwona mtu yuko rohoni sana, kuna lugha ya mbingu anaielewa. Kuna mawasiliano, kwa sababu kilichoharibiwa hapa ni communication, mawasiliano. Unapoambiwa nenda kulia na Roho wa Bwana, ukaenda kulia, wewe ni wa rohoni. Kwa sababu gani? Kuna mawasiliano. Ili uitwe ni mtu wa rohoni, lazima uwe una mawasiliano na Roho Mtakatifu. Kama hauna mawasiliano na Roho Mtakatifu, huwezi ukaitwa wewe ni mtu wa rohoni. Qualification number 1, kigezo namba 1 ni kuwasiliana. Kwa mtu anayewasiliana na Baba, yeye ni wa rohoni. Kwa sababu gani? Baba na mtoto wanaongea lugha moja. Na ndio maana adui muda wote hujawahi elewa vita yako. Vita yako adui anapigana kuharibu mawasiliano. Angalia namna ambazo watu tunawasiliana na Baba. Tunataka kumsikia yeye kupitia neno lake. Neno ndio Mungu mwenyewe. Tunapotaka kumsikia Mungu, shetani analeta uzito. Kwa nini alete uzito? Hataki watu hawa wawasiliane kati ya roho ya mwamini na roho ya Mungu, wasiwe na mawasiliano. Mawasiliano yakikatika, hamna mradi unaoendelea kati ya mtu na Mungu. Project wewe yoyote ambayo iko ndani yako, mradi unaoendelea ndani yako, ili Mungu ahusike kwenye huo mradi, lazima kuwa kuna lugha moja na Mungu. Kuna mahali lazima mwe mnawasiliana. Na ndio maana kabla hujaanza shule unaenda mbele za Bwana unasema, Baba, katika jina la Yesu ninaomba uniwezeshe, unipiganie. Kama Baba anasikia, hiyo project ni ya kwako na Mungu. Lakini kama lugha zenu hazina muunganiko, bado hiyo project haijawa ni project ya Mungu. Mawasiliano. Watu wengi wanabanwa kwenye maombi kwa sababu kwenye maombi ndiko kwenye mawasiliano, mahali ambapo naenda kusema na Mungu wako ya kwamba Mungu, naomba unisaidie, unitie nguvu, niimarishe kwenye hii kona. Ni mawasiliano yale. Yakikatika yale, huo mradi ni wa kwako. Unataka kuanza biashara, unataka kumwomba Mungu, kama mtakuwa hamna mawasiliano, hiyo project ni kama mnara wa Babeli, haitaweza kuendelea. Sasa naliangalia kanisa la Mungu siku ya leo. Kanisa la Mungu limejua nguvu iliyopo kwenye mawasiliano kupitia lugha moja. Swali, tunaongea lugha moja? Kama mimi ninaongea lugha ambayo wewe hauisikii, hamna mradi utakaofanyika wa kiroho hapa katikati. Ni lazima mimi na wewe, kuhani na watu wake wawe na lugha moja. Kuhani na watu wake wakisipokuwa na lugha moja, hawawezi hawa watu wakawa na lugha moja na Mungu. Na ndio maana uko mahali hapa, usidhani umekuja kwa sababu yoyote ile ambayo wewe unaijua. Hiyo inaweza ikawa namba 2, lakini sababu ya kwanza ni lugha moja. Kwamba umesikia ukaona kuna lugha ambayo mtumishi anaiongea inaongea pia ndani yako. Kuna wazungu wanasema synchronization. Kuna kitu ambacho kina sync.
Kwamba unasikia halafu unapokea. Hili neno la Kristo linahubiriwa na watu wengi wa aina mbalimbali. Sio kanisa hili tu, makanisa yote yanahubiri neno la Kristo. Lakini kuna mahali unaenda unaona hii sio lugha yangu, neno ni lile lile, Mathayo ile ile, Marko ile ile, lakini mbona mimi naposikia ninaona kama nasikia Kinyakyusa wakati mimi ni Mzaramo. Lakini maeneo ni yale yale, kanisani nimeandikwa kanisa. Biblia ni ile ile, maandiko ni yale yale. Lakini mtumishi anapoanza kulisoma lile andiko, anaanza kuongea, unaanza kusema this is not my, hii sio lugha yangu, hii sio lugha yangu, hii sio lugha yangu. Na Mungu huwa anawaambia kitu kimoja. Mungu ni wa ajabu sana. Ameweka lugha za mapatano. Lugha za mapatano ambazo si kati yetu tu na Mungu, lakini kati yetu sisi kama mwili wa Kristo, the body of Christ. Kuna lugha ya mapatano. Tunaongea lugha moja. Je, lugha yetu ikiwa moja ina nguvu kiasi gani? Na lugha ikiwa tofauti ina uwezo wa kubomoa kiasi gani? Yaani kama tunaongea lugha moja, mahali popote utakapomsikia Pastor Myamba anaongea, unasema huyo huyo hapa anaongea, ni yeye huyo. Kwa sababu tunaongea lugha moja. Unaweza ukaniuliza kwamba hii Biblia sio Biblia yangu peke yangu. Hii Biblia ni watumishi wote tunatumia. Lakini unaweza ukajishangaa huko unataka kumsikiliza mtu fulani kwa sababu lugha yako na lugha yake katika ulimwengu wa roho vinaendana. Na ndio maana nilikuwa namwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia, unajua muumini wako, tulikuwa tuna wachungaji tunaongea, nikamwambia unajua muumini wako wewe mimi siwezi akawa muumini wangu, sawa? Na muumini wangu mimi hawezi akawa muumini wako. Kwa sababu gani? Kuna lugha ambazo tunaongea tunaelewana, japo Biblia ni ile ile, lakini kuna lugha tunayoongea na kuelewana. Nikawa namwambia kitu kimoja, nikawa nasema usije ukalogwa ukasema eti uende kwa muumini wangu ama mimi niende kwa muumini wako nikamwambie nikubali mimi, au wewe useme kwa muumini wangu mkubali mimi. Sio, wewe njoo hubiri ondoka, na mimi nitakuja kwako nitahubiri, nitafanya nini? Nitaondoka. Ninapokuja kwako kuhubiri, muumini wako anajua kabisa kwamba mimi ni Mswahili, nimeamua leo kusikiliza Kiingereza. Hata mimi nayehubiri najua ninahubiri Kiingereza kwa Waswahili, japo Biblia ni ile ile, kwa sababu kila watu wana lugha zao, wana mawasiliano yao. Hubiri, ondoka. Maandiko yanaeleza kwamba hawa watu wenye lugha moja hawazuiliki. Kanisa tukiwa na lugha moja, sisi tukiwa na lugha moja kama kanisa hatuzuiliki. Na adui siku zote anataka kuona kama kweli tunaongea lugha moja, basi hatuzuiliki. Tupo mahali hapa tunaongea lugha moja. Lugha moja ni ipi kwa kanisa? Nilikuwa naongea na kijana wangu mmoja hapa, mtoto wangu, nikawa namuelekeza, namwambia kitabu chochote unachokisoma usisome tu kila kitabu. Nikaambia kwa sababu sisi wana theolojia huko ndani tumegawanyika makundi ambayo wewe ungekuwa unajua usingekuwa na peruzi tu kitabu na kitabu, kwa sababu huwa kuna lugha. Nitolee mfano tu, kuna wengine lugha zao ziko hivi, wanakubali, wanasema hivi, mtu ukimkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiingia tu ukamkiri Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, bap, ukarudi kuendelea kunywa pombe na uzinzi na mambo mengine, hata ukifia baa unaenda mbinguni. Imradi tu uikiri ile ukiri ule jina langu, futa jina langu, futa futa, andika kwenye kitabu cha uzima, kisha andika sawa. Asante Yesu. Waita, ongeza nyingine. Mbinguni unafanya nini? Unaenda. Ni watu wanaamini hivyo. Lakini kuna wengine wanaamini ya kwamba mara baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kuna juhudi zinatakiwa, kuna maisha yanatakiwa mwamini ayaishi. Akivumilia mpaka mwisho ndio atavikwa taji. Kwa hiyo ukiokoka leo ukaanguka, usiporejea mbinguni na jehanamu ya moto ni vyako. Uko uokoke, ubatizwe, utunze wokovu mpaka siku ya mwisho, usifie dhambini. Hawa watu wote ni wanatheolojia na wengine na wengine wanaamini juu ya concept tofauti tofauti. Kwa unapoingia kusoma kitabu lazima umwangalie mwandishi ni nani, halafu ujue yeye anaongea lugha ipi kwenye Biblia hii hii, anaongea lugha ipi. Kwa hiyo unapoingia ku Google da, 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 ukishasoma okay, kumbe ndio iko hivi. Angalia anayeongea pale ni nani. Number 1. Namba 2, kuna kijana wangu mmoja nadhani alikuwa anatokea Tanga, nimesahau. Akaniambia, baba, mimi nimeokoka juzi, lakini mimi ni mwandishi wa vitabu. Sasa hizi nataka nigeuze kutoka kwenye zile story nilizokuwa naandika nianze kuandika andika mambo ya Biblia. Na nimeshaanza kuandika, nimeanza kuyarusha kwenye mtandao. Yaani ameokoka juzi, ameanza kuyaandika na anarusha kwenye nini? Kwenye mtandao. Wewe ambaye umekuwa kiroho, ni mwinjilisti, ni mchungaji leo, unaingia tu kwenye Google tan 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 tan, inakuja faili la ule dogo aliyokoka juzi ambaye hata hajui Warumi inapatikana wapi, na wewe unasoma unasema kwa sababu umetoka kwenye mtandao basi hii ndio yenyewe. Unashikilia material ya dogo aliyokoka juzi, unatembea nayo. Ni nini? Lazima wewe unajua wewe unaongea lugha gani kwenye wokovu, unaongea lugha gani, na ujue ya kwamba unayemsoma ama kumfuatilia anaongea lugha gani. Hivyo nadhani ukiingia kwenye mitandao na ukasoma kwenye vitabu kule, sisi Wakristo tuna lugha mbalimbali. Msabato ana lugha yake. Ukikutana na Msabato akiongea hapo, wale wa Adventist Sabato wanaelewa. Ukiongea na Mpentecost ana lugha yake, ukiongea na Mromani ana lugha yake, ukiongea na HVC tuna lugha yetu, ukiongea na wale wana lugha yao. Kabla hujaanza kusoma chochote, ujue unaongea lugha gani na unachokisoma ni cha lugha gani. Lakini huko sitaki kwenda sana. Napotaka kuangalia kanisa tuna lugha gani, mradi wetu kama kanisa ni upi, lugha za kanisa, lugha zetu ni zipi? Tulifundisha misingi ya kanisa hapa, tukasema kuna msingi wa kwanza ni nini? Nilisema pendo. Msingi wa pili neno, msingi wa tatu maombi, msingi wa nne utii. Je, lugha yetu ni nini inayotufanya tuwe na project moja, tuwe na mradi mmoja na tukafanikiwa? Kama ndani yetu tuna utii, wote tukatembea kwenye utii, tunaongea lugha moja. Lolote tutakalolifanya lazima lifanikiwe. Kwa katikati yetu unaweza ukaona ya kwamba tuna lugha zinazotofautiana. Hakikisha mwamini unapotembea, angalia lugha yako imwambukize na mwingine. Mtoto wetu sisi ama mtoto wako wewe ulifundishwa lugha? Wewe ulifundishwa lugha? Naomba niulize swali. Wangapi Wasukuma hapa? Nyosha mkono juu. Wasukuma. Haya. Okay. Wangapi wanajua Kisukuma? Naomba niambie, ulienda shule gani ya Kisukuma? Hiyo lugha ulienda shule gani ya Kisukuma? Hivi unamwona yule Masai anayeongea unamuuliza anajuaje huyu? Mbona lugha kama anachanganya sana? Lakini katoto kanakuwa kanaongea Kimasai, kalifundishwa lini kale? Wewe hicho Kisukuma ulifundishwa lini? Kuna siku mama yako alichukua daftari na pena akasema, haya andika sasa. Andika hapo ola mola. Ola mola. Si nini andika, kuliambiwa hivyo. Lakini uliona tu kuna namna huelewi iliingiaje, lakini unaongea Kisukuma. Kwa nini unaongea Kisukuma? Ulikaa na Msukuma ukaongea Kisukuma. Ni lugha hii. Somo linasemaje la leo? Umuhimu wa lugha moja katika ulimwengu. Swali linakuja, sisi tuna lugha moja.
Mafanikio yetu ni pale tutakapokuwa na lugha moja katika kanisa. Katika ulimwengu wa roho tuna lugha moja. Tunataka kuijenga Babeli. Je, tuna lugha moja? Project yetu ni kufika mbinguni, ndio mradi wetu. Kama wale wana wale watu wa siku zile kabla ya wana wa Israeli, hao ni wale watu wa siku kipindi hicho wanataka kujenga ule mnara wa Babeli. Walikuwa na project ya kujenga mji, halafu wajenge mnara ufike wapi? Mbinguni. Sisi project yetu hapa, project yetu ya mwisho ni kila mmoja auone ufalme wa mbingu. Swali, tuna lugha moja? Tunaweza tukawa tunaitwa wote HVC, lakini hatuna lugha moja inayofanana. Kuwa na lugha moja ni nini? Mwingine ni mtii, mwingine sio mtii. Lugha lazima ifanane ili hata Mungu anapotuhudumia aone watu wa lugha moja ambao hawawezi kuzuilika. Tunaongea lugha moja, mwingine ana upendo, mwingine hana upendo. Ile misingi ya kanisa ni moja ya lugha za kanisa. Tukiona kanisa lina upendo tujue hili yamkini ni HVC. Tukiona hapo hapo pana utii tunasema linakaribiana zaidi na HVC. Tukiona lina neno tunasema hili bwana, hili nahisi ni HVC kabisa. Tukiona lina maombi tunasema basi tumemaliza. Hili kanisa linaitwaje? Kwa sababu wote tuna lugha moja. Kwa nini tunapata shida leo katika jambo liwalo lolote? Ni pale ambapo hatutakuwa na lugha moja katika ulimwengu wa roho. Itafikia kipindi tutashindwa hata kuombeana kwa sababu hatuongei lugha moja. Upako una flow kwenye lugha. Mbingu ina lugha yake. Na mimi hapa kama mtumishi wa Mungu naijua lugha ya mbingu, na kila siku namuomba Bwana aendelee kunifundisha lugha ya mbingu. Na ndio maana nikitembea hivi kuna lugha inaniambia kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Lazima niisikie. Ni lugha hiyo inanitambulisha ya kwamba mimi ni nani, inanieleza na mimi nasikia na mbingu zinaongea, tunawasiliana, maanake ni lugha. Kama sio lugha moja na mbingu, unatembea hivi, kuna kitu kitakuwa kinakuongelesha ambacho ni lugha yako. Kama ni umejiungamanisha na kuzimu, itakwambia yani wewe wakufa kesho kutwa. Hivi msiba wako unatamani wakuzikie wapi? Lakini wana wa Mungu hutambulika kwa lugha yetu. Sisi wana wa Mungu tuna lugha yetu. Ukiachana tuna HVC, tunapomwambia huyu ni Mkristo, kuna mtu lazima akatuona kwa lugha fulani ya kiroho. Ameangalia, ameona upendo, anajua huyu amezaliwa na Kristo. Huu upendo ni upendo wa kimungu, hakuna maslahi binafsi, hiki kitu kimezaliwa na Mungu, huyu ni Mkristo. Ni lugha. Sio unakuja kanisani umeshachunguza ni nani leo hajaja kanisani, umeshatamani kujua kwamba ana shida gani, umeshafikiria kwamba ukitoka hapo utafanya nini. Hiyo katika ulimwengu wa roho ni communication, ni mawasiliano, ni lugha. Kanisa lazima liwe lina lugha moja. Ukiachana na ile lugha ya kawaida, kuna makanisa ambao hata namna ya kuongea unasema huyu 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 atakuwa anatokea sehemu fulani. Sawa sawa. Mtu akishasikia tu shalom washindi, anajua anatokea wapi. Shalom mshindi, anajua anatokea wapi? Nenda sasa ualikwe Roman ama Lutheran ama sehemu yote, useme shalom washindi. Unaweza ukashangaa mtu anafikiria tumjibu nini? Amina. Tumjibu nini huyu jamani? Hiyo ni lugha ya kanisa. Mahali popote ukisikia mtu amesema Bwana Yesu asifiwe, unajua hiyo ni lugha ya Wakristo wote waliookoka na kumpokea Yesu. Lakini kuna lugha nyingi. Makanisa mengi yana lugha zao. Wao wakiangaliana, wakiongea, wanajuana. Lazima kanisa liwe na lugha. Lugha ni moja ya utambulisho katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakwambia hakuna kitu chenye nguvu kama utambulisho. Lugha yako ni utambulisho mkubwa sana. Na ndio maana ukienda kwenye kanisa nyingine unakuta kuna wengine wanasema mwanakondoo, mwanakondoo, sasa mfanya nini? Mwanakondoo, mwanakondoo, something like mwanakondoo.
Unaona kabisa kwamba hawa ni wa mahali fulani. Sasa mimi akija kiniambia haya mwanakondoo, naanza kuuliza Mungu wangu, nisemaje? Mwanakondoo amefanyaje hapa? Ameshinda. Si mpaka nisikie, mpaka nijue kwamba nikiambiwa mwanakondoo niseme ameshinda. Nisipoambiwa nitang'aa macho hapo mpaka lini? Si mpaka kesho kutwa. Mwanakondoo amefanya nini? Kimya. Ameshinda, tumfuate. Sikiliza sasa, hata wewe mwenyewe ulishaniingiza mkenge na sijajua. Kumbe aliishia njiani. Mwanakondoo ameshinda, alafu tufanye nini? Tumfuate. Kumbe wewe ameshinda, alafu umeacha kumfuata, umepotea. Sasa swali linakuja, wale wanaposema mwanakondoo ameshinda tumfuate, kuna nguvu fulani huwa inazaliwa katikati yao. Sisi tunaposimama na kusema shalom washindi, kuna namna ushindi unazaliwa, kuna nguvu fulani inazaliwa ndani yetu kwa ajili ya kuwa na lugha moja. Shalom ni lugha ambayo inasalimiwa na wengi, lakini ukishasema shalom mshindi, unajua huyu ni wa lugha moja. Lazima tuongee lugha moja ili tutembee kwenye nguvu. Hakuna project itakayotushinda katika ulimwengu wa roho. Mungu akasema hawa jamaa wanaongea lugha hii, hawa jamaa kushindana nao huwezi. As long wanaongea lugha moja, kushindana nao huwezi. Kanisa tukiongea lugha moja, tukawa na upendo, tukawa na utii, tukiambiwa njoo kwenye ibada unakuja, njoo kwenye seminar unakuja, ukisema shika neno unalishika, omba unaomba. We are talking the same language. Tunaongea lugha hii moja, hakuna wa kutuzuia. Shetani mwenyewe akichungulia aone hawa jamaa wanakaa wanafanya hivi kwa pamoja, huwezi kuwagusa. Unajua yule pale anayeanguka yule saizi anayepigana yule aliyelala pale. Unajua kitu kinachomtesa pale nini? Kinachomtesa unajua nini yule? Yule kinachomtesa ni project iliyoanzishwa ya Sons and Daughters. Wale jamaa kwenye lile group la Sons and Daughters kule wanaongea lugha hii moja. Wakati wa maombi ni maombi, wanaomba kila baada ya masaa mangapi? Prayer, masaa kadhaa, prayer. Ni watoto wangu sasa wanaelewa kabisa, wanajua hii ni ratiba ya maombi, na mama yao ameishikilia hivi. Akisema saa 6 kamili, saa 3 kamili maombi, wote wameshanyanyuka, wameanza, wameshakaa kwenye mudi, wanajua ni lugha. Tumeshaanza kuwa na lugha moja, kwamba ikifika saa 3 inafika saa 9 usiku, inafika saa 12, inafika wote tunajua ratiba ya maombi. Watoto wenyewe wanaelewa ya kwamba tenge mama yao haanzi kusema sasa jamani mnakumbuka, anasema tu maombi, kuanzia mkubwa hadi mdogo, hapo hapo wanaanza. Unaona, Baba tunaomba toba, turehemu Mungu, tulipokukosea tutasamehe Bwana, tumefanya nini? Maombi yanaendelea pale, yanapigwa maombi, yanapigwa maombi, yakiisha vinatawanyika, kila mmoja kucheza. Ikifika saa ngapi? Kenke, maombi. Haviulizi, hawaulizi wala hawasemi jamani, na leo tuna na saizi tena ni ratiba, tunaongea lugha moja. Kitendo cha sons and daughters kuongea lugha moja, yule pale mizimu ndio inayomtesa, ilikuwa imejificha, anaonekana Jumapili na ratiba nyepesi nyepesi nini, yule pale unamwona, nilipoanza kuongea, si umeona? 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 Mizimu imemshikilia familia, ndio inayoleta vurugu. Mmesikia? Mmesikia? Sasa kuna level fulani za rohoni haziwezi kuamsha haziwezi. Kuna vitu humo ndani vinaweza vikatulia, yani ukiwa kwenye level fulani hivi unatulia, mapepo yako unayalisha kila siku asubuhi, mchana, jioni, na bado unaimba kwaya. Lakini kuna level ukipanda hayawezi kukaa. Yule pale kitu kilichompa shida yule nani ametembea kwenye ratiba wiki moja sio mbili tu. Ile ratiba anayotembea ya sons and daughters, kama haupo huko tafuta kwa huko. Kule unapigwa, unasoma maandiko mpaka una data.
Watu wanaomba humo, hata kama hujui kuomba utaomba tu. Yaani humo wanaita kuna ratiba za kibabe ndio zinapatikana mle. Ratiba za kibabe katika ulimwengu wa roho. Kuna mmoja anamsikiliza amejibana kwenye kituo cha daladala, ni zamu yake ya kuomba, anaomba rai Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Sijui ni Ruti Ngoda yule, sijui ni nani, amejibana kwenye kibanda fulani hivi, ninamchungulia katika roho, anaomba pale, zamu yake imefika. Ratiba ya kibabe, utaingia hata uvunguni mwa daladala utaomba tu. Yaani mle ndani ratiba ni za kibabe. Uwe mtoto mchanga utakuwa tu. Utakuwa tu. Huyo pale alikuwa anakuja hapa, si ndio alikuwa anakaa hapa mbele. Kule Sinza si anakaaga mbele hapo. Ibada inaenda mpaka inaisha. Sikiliza, mtakapofikia level za kuongea lugha moja, kuna lugha nyingine lazima zife. Unasikia? Si unasikia kule? Ile ni lugha. Unapokuwemo mle ni lugha moja. Kama kuomba, watu watajua kuomba. Wataomba, tutamsikia tu. Mimi Johnson kwa sababu kumsikia akiomba, lakini nimemsikia. Utaomba tu mle, utafanyaje? Kwa sababu lazima mtembee kwenye lugha, na wale watu wa mle ndani wana lugha hii moja. Na mimi nilishasema atakaenda kinyume na lugha na muondoa. Kwa sababu gani? Asije akatuharibia wasemi. Lazima kila mmoja atembee kwenye lugha hii moja. Kwa sababu nimegundua katika ulimwengu wa roho watu wenye lugha moja hawashikiki wala hawazuiliki mpaka lugha na usemi wao uharibiwe. Kama kanisa tunaongea lugha moja, hatushikiki. Mahali uwepo wa Bwana utatulia ni pale ambapo wote watakuwa wanaongea lugha moja. Wanaongeaje lugha moja? Mchungaji akisema njoo, wote wanakuja. We are talking the same language. Mchungaji akisema hivi tuombe leo, wote mnaomba. We are the same language, tunaongea lugha moja. Haijalishi tutakuwa wangapi, imradi ni kundi la watu wenye lugha moja, hatushikiki. Sikiliza nikwambie, tamani kusema lugha moja mahali hapa, tamani kusema lugha moja mahali hapa. Mahali ambapo tutakuwa tuna mapatano. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya mapatano. Anasema wawili watatu wanapokutanyika kwa jina langu ama kwa neno langu ama kwa kusudi la kimungu, na mimi nitakuwa. Kwa sababu wale wana lugha moja, kuna kusudi lililowafanyisha wakutane. Hawajakutana tu. Makutano ni aina nyingi. Kuna makutano ya kwenda kumbana mtu labda aliongea uongo, kuna makutano ya kwenda sio kufanya hivi makutano. Lakini kama kutano hilo linamhusisha Mungu kwa namna yoyote, ile kitendo cha kuwa na lugha moja ya makutano yenu, yeye yuko pale. Lazima kila mmoja aongee lugha inayofanana na mwenzie na mwenzie. Maombi ya mapatano. Tukishakuwa na maombi ya mapatano, tumeshikana hivi mikono. Watu hawaelewi. Mnaweza mkaa mmekaa hivi seli, kabla hamjaondoka seli, shikaneni mikono wakati mnafunga ibada. Ile ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kushikana mikono hivi, maana yake katika ulimwengu wa roho tunaongea lugha moja. Sisi ni wamoja. Mahali penye umoja, hapo ndipo penye nguvu. Mahali penye umoja hamna mtu anashikika. Tofauti ya kuwa peke yako na tofauti ya kuwa na umoja, kuna tofauti kubwa sana. Ukiwa peke yako brother, hata kama uko kwa ajili ya kusudi la Mungu, Mungu sio lazima awepo katikati yako. Unaweza ukawa peke yako hapo, hata kama mmekusanyika kwenye kusudi la Mungu, Mungu anaweza asiwe katikati yako. Nitolee mfano, kanisa hili liko wazi, umekuja mahali hapa kwa kusanyiko la Mungu, uko peke yako. Mungu anaweza akawepo na wewe ama asiwepo na wewe. Yategemeana huko ulikotoka, umeharibu ama umejenga kiasi gani. Unaweza ukaja hapa ukasema, Baba, katika jina la Yesu, ni madhabahu ya moto, lakini malaika wakawa wako busy na mambo yao huko. Ameingia nani? Anakuja kwa machaini, twende, sasa makerubi wamefanyaje? Okay, wanaendelea na story nyingine. Wewe unaanza baba, hamna chochote. Kwa sababu gani? Uko peke yako, halafu yamkini ulivyotoka huko kuna mambo umeharibu. Umetoka kugombana na mtu alafu unakuja kwenye ibada, uwepo wa Bwana hauwezi kukaa na wewe, uko peke yako. Lakini hata kama wewe umegombana huko na wewe umegombana kule na wewe umegombana kule, njooni. Njooni hapa. Wewe una yako, Umekorofisha kule nyumbani, wewe una yako umekorofisha kule nyumbani, wewe una yako umekorofisha kule nyumbani, mimi na yangu nimekorofisha kule nyumbani, lakini tumekuja tukasema naomba tupatane, tuombe kwa ajili ya huduma. Mungu atasimamia neno lake kwamba walipo wawili ama kwa jina langu mimi nipo. Kwa hiyo haijalishi mimi niko vipi, haijalishi wewe uko vipi, Mungu atasimama hapa kwa upako wa lugha moja, kwa upako wa umoja. Na tutakapoanza kuomba, rehema za Bwana zitaingia kwako, zitaingia kwako, zitaingia kwako, zitaingia kwangu. Kwa sababu gani? Sisi ni wamoja, tunaongea lugha moja, tumenia mamoja, tuna prayer point moja ya pamoja. Nasema sasa jamani, tunaambia nini? Upendo kwenye kanisa. Sikiliza, Mungu hataacha kuachilia upendo kwenye kanisa eti kisa wewe umeharibu, umeharibu, umeharibu kule. Mungu analisimamia agano lake. Atakuja kwa agano la kwamba walipo wawili ama watatu kwa jina langu. Mungu abariki sana. Mimi nipo hapo katikati. Hawa watu sikiliza, wanaweza wakaja hapa kila mmoja ana la kwake, ila wanapokutanika kwa umoja wanaongea lugha moja. Watu wa lugha moja hawashikiki. Mungu amelithibitisha akisema watu hawa jamani, hawa hapa, hawa wanaongea lugha moja, hawazuiliki. Nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza nikawa na upako, yes, asante Bwana Yesu, lakini kama hatutakuwa na lugha moja kama kanisa, huu upako hautakuwa unazunguka, utaganda sehemu moja. Oh, mmenielewa? Mmenielewa? Mimi hapa nikiwa na lugha moja hivi, kwa mfano hapa wewe unajua Kinyakyusa kinini hicho? Sukuma njoo. Salimia kwenye Kisukuma kwa nguvu. Mbona mke wangu hujajibu? Mese mbona hujajibu? Eh? Nani mwingine? Ngoda mbona hujajibu? Eh? Kwa nini hamjajibu nyinyi? Kwa hiyo inamaanisha kilichoongelewa kimetembea kwa watu wenye lugha moja. Eh? Waahidi kitu fulani hivi kama zawadi zawadi hivi, waahidi kwa lugha. Chochote ambacho mimi sikijui na wengine hawajui, waongeleshe kitu fulani ambacho kina zawadi, yani kwamba unawaahidi utawafanya. Kama mbunge hivi unawaahidi kitu, waahidi. Christmas waahidi chochote. Eh. Umeona? Umeona Maziko alivyoshangilia? Inaonekana hicho kitu kinahusiana na masuala ya misosi. Kwa sababu sio kwa kuruka kule kwa Maziko. Jua huko kunahusiana na nini? Sasa hebu naomba nikwambie, watakaonufaika na hicho ulichokitoa, zawadi uliyotoa ni watu gani? Wanaongea? Kama angekuwa pia akasema jamani, miacha haya majinga endelee kukaa hapa, baada ya ibada tuonane hapo nje. Hapo akamalizia amen, wote tungejibu amen. Si ndio manake? Lakini kumbe yeye amesemaje? Ah, mengine ni majinga tuyaache, sisi tukutane hapo nje. Wewe umeongea na watu wa lugha yako. Wale watu mkitoka mtakusanyika, mtakutanika. Mliotaka kulifanya litafanyika ama litafanyika kwa sababu ya lugha moja. Nitolee mfano sasa, ninyi ni watu wa Mungu na sisi ambao hatujui hiyo lugha, labda ni mapepo, tunataka kuja kuwakaba, hamjatupiga chenga eh? Wameshatupiga chenga, si ndivyo? Na ndio maana ya kunena kwa lugha. Unajua maana ya kunena kwa lugha? Asante sana nani umesahau kusema unatania, maana utamuona nani pale, mzee mwenyewe kule pale ameshawasili. Kama ni kesho umeahidi kula, utashangaa ameshafika pale. Unajua maana ya kunena kwa lugha? Ukisoma kwenye kile kitabu cha wa Korinto sura ya 14 inaeleza Kwa maana yeye anenaye kwa lugha huzisema siri za Mungu. Shetani anajua. Sasa sikiliza, mahali ambapo utampiga chenga shetani ni pale utasema rikasheterekedebo, shetani ameshapigwa chenga. Na ndio maana kuna mahali ukiona pana uzito, ongea lugha ya mbingu. Ukiona umeingia kuomba, umeomba, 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 pamekuwa pagumu, kama unajua kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kwa sababu unaponena kwa lugha umempiga chenga ya mwili na ya akili na ya rohoni, shetani hawezi kukugusa. Wangapi wanaongea lugha ya Mungu? Ukiambiwa njoo, unakuja. Ukiambiwa kaombe, unaomba. Mnaongea lugha moja na Mungu. Mungu akisema kaombe, huwa unaenda kuomba. Kama ukiambiwa kaombe unaenda kuomba, unaongea lugha hii. Ukiambiwa funga, unafunga, unaongea lugha hii. Kuna watu ambao kwenye mfungo wa siku 21 wamefunga. Kuna wengine hawaumwi, hawana shida yoyote na hawajafunga. Na kanisani hawaji. Alafu huyo mtu anataka atembelee mafuta ya mahali hapa. Ni ukweli, lakini lugha hazijawa moja. Wenye lugha moja tunahudumiwa kwa umoja. Wangapi wamefunga? Sasa hao watu wote tuliofunga tunaongea lugha hii. Mimi nikisema Mungu asante kwa ajili ya mfungo wa leo, hiyo asante inakugusa haikugusi? Kwa sababu tunaongea lugha. Na ndio maana angalia Musa alipokuwa akiongea na Mungu anasema, Mungu, mimi na watu, itajulikanaje kwamba tumepata neema machoni pako? Mimi na nani? Na watu wangu, wale watu wake. Unajua kwa nini Musa anasema mimi na watu wangu? Wanaongea lugha. Sikiliza nikwambie, wakati naenda kumalizia. Wamama mnaongea lugha moja? Kama mnaongea lugha moja, sikilizeni. Naomba wakati wa maombi tuombe sana kwamba Bwana atupe kama kanisa kuwa na lugha moja. Bwana akitupa kanisa kuwa na lugha moja, tukisema wamama mtashona sare, mkikaa wamama mkasema sisi wamama tushone sare, wote mnashona. Ni lugha hii moja, Mungu yupo katikati yenu. Vijana mnaongea lugha moja, mnaongea lugha moja vijana. Kama mnaongea lugha moja, mkikubaliana kwamba leo tunafanya kitu fulani, wote mkakifanya, mnaongea lugha moja na Mungu yupo katikati yenu. Kanisa, kama tumeamua kuichukia dhambi, tuichukie dhambi kwa pamoja. Tuongee kwa lugha moja. Wote tuone kama dhambi ni kitu kibaya, isiwe kama dhambi ni kwa watu wachache tu. Dhambi kama dhambi, iwe ni mbaya, iwe ni kwa watu wote. Upendo, kama tumeamua kuwa watu wa upendo, tuishi kwa upendo. Je, tunaongea lugha moja kwa upendo? Je, love ipo? Hivi wewe na Mungu mnaongea lugha moja? Kama haujaomba wiki nzima hii, utasemaje unaongea lugha moja na Mungu? Mnaongea nini? Wiki yote hii hujaomba, hujasoma neno wiki yote hii. Mungu ni neno, halafu baada ya hapo unawasiliana naye kwa maombi. Hujasoma neno wala haujaomba. Wewe na Mungu mnaongea lugha moja? That's the question. Mnaongea lugha moja? Changamoto kubwa iliyopo kwenye kanisa la leo, watu wanataka kitu kinaitwa care off. Mnajua care off? Kupitia, yani nataka nimsikie Mungu kupitia kwa mchungaji. Mimi sina muda kuomba kama mchungaji siwezi, kusoma neno kama mchungaji siwezi. Mimi nitaenda kwa mchungaji nimwambie mchungaji, Mungu anasemaje? Yuko poa eh? Ah, basi pa. Na unaamka tena asubuhi, mchungaji, Mungu yuko vipi? Ameamkaje? Ameamka vizuri yake sawa. Mbona wewe una mlango wa kuwasiliana naye umwambie Roho Bwana habari za asubuhi? Lakini wewe unataka mchungaji ndio awasiliane. Na ndio maana ukiumwa, step ya kwanza unakimbilia kwa nani? Kwa sababu wewe na Mungu, wewe mwenyewe una wasiwasi na mawasiliano yako na Mungu. Huna uhakika mawasiliano yako na Mungu. Na ndio maana unakimbilia kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa taarifa yako, nguvu zipo, lakini kwa sababu bado hujajua kama una mawasiliano na Mungu, huna uhakika.
Sikiliza, kuna nguvu ndani yako, kuna nguvu ndani yako, kuna nguvu ndani yako. Yaani hii nguvu unayoiona ndani yangu inaoperate kwako kwa viwango vyako, kwako kwa viwango vyako, kwako. Mungu hana upendeleo. Lakini issue ni nini? Una mawasiliano naye? Are you talking the same language? Are you at the same page? Wewe na Mungu mpo kwenye ukurasa mmoja. Akifungua mnaenda wote. Changamoto sio kwamba hamna, kila mmoja ana nguvu za Mungu mahali hapa. Haimaanishi kama ni hivyo basi ni kazi bure. Kila mmoja ana upako mahali hapa. Utatembea kwenye upako wa karama yako, wa jina lako, wa huduma yako. Lakini haimaanishi nyinyi nyote ni maboksi matupu. Hamna. Imradi ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho wa Bwana alikuja akaweka makao ndani yako. Changamoto iko mnawasiliana. Come on, kuna mtu anaelewa? Una nguvu za Mungu, hauna nguvu za Mungu? Mnawasiliana kwa ajili ya muda. Lakini ningependa uelewe kwamba kwa nini huwa unaota ndoto usiku. Zile ndoto ambazo unakula vyakula sawa, unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Yale ni mawasiliano katika ulimwengu wa roho yanayoleta miunganiko na mikataba. Ndio maana kuna mtu mmoja akikataa kula chakula usiku, akiamka asubuhi anahesabiwa kuwa mshindi. Kwa sababu usiku kwenye ndoto alifanya nini? Sasa mwingine alikuja juzi akaniambia, baba nimekula leo kwa sababu zilikuja chips kuku. Yuko wapi yule leo? Hayupo? Hayupo. Anataka kupinga usiku kula chakula. Mapepo akajua huyu tukimlisha ugali ugali na makizambu anakataa. Issue sio yuko rohoni. Issue ni kwamba kimeletwa nini mezani, wakamletea chips kuku. Waacha ale, akamwambia mapepo hamjaweka tomato. Akaomba mapepo hadi aongeze kachumbari. Kumbe ila ni mawasiliano. Sasa nikamuuliza, okay, sasa baba, nilipomaliza tu baba tumbo limejaa mpaka saa hizi, kichwa kinauma na umwa na nimesikiliza. Ulibanwa. Ulibanwa. Akasema tayari kilikuwa kidali baba, kilikuwa kidali. Yule ana vituko sana. Si kwa vile hajaja kanisani leo. Ameletewa kidali, mapepo aliona huyu mavyakula ya ovyo ovyo anakataa, anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, takuletea unachokitaka. Yakaletewa. Ni mawasiliano yale. Alivyokula madhara amekuja kuyaona asubuhi alivyoamka, wamewasiliana katika ulimwengu wa roho. Mawasiliano. Ndio maana jana wale wa bwana wale walipopiga simu, yule alikuwa anakimbia wa mwezi, anakimbia kwa sababu anaona ile mizimu inapotaka kuja kumchukua. Nikaambia mwekee, nikaambia kwa jina la Yesu nafuta mawasiliano. Baada ya kufuta mawasiliano, pap, akawa huru. Kwa sababu gani? Yale mawasiliano yalikuwa yanamuelekeza tunakuua, tunakupeleka hapo, kwa anachanganyikiwa. My friend, where are you connected? Frequency zako zinakamata wapi? Unawasiliana wapi? Ndio swali la mwisho. Unawasiliana wapi? Unaweza kuwa Mkristo lakini wewe data unazozipata hazijatoka kwenye kiti cha enzi. Una mawasiliano yako mengine ambayo hayo mawasiliano yakija yanakuvuruga. Ndio maana maandiko yanasema hivi, imani huja kwa kusikia kutokanako na nini? Ukisikia kinajengeka nini? Imani, ambayo imani ndio Mungu mwenye, ndio communication yenyewe. Tunawasiliana Mungu kupitia imani. Unachokisikia, unachokisoma kinatengeneza imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Je, wewe unasikia nini? Neno la Kristo linazunguka ndani yako ama yanazunguka makorokoro gani humo? Kuna mwingine anatoka hapa anaanza kukimbia, oh, ataniua leo, atanikimbiza leo, mimi naona kama ndio nakufa, sijui naona kama ni. Where are you connected? Umejiconnect wapi? Ukiona unakaribia kufa, unaona kama nakufa kufa, come back to the Bible. Rudi kwenye maandiko, soma neno la Mungu, litaachilia ujasiri. Halafu utaanza kusema yes, mimi ni mzao mteule.
Ukuhani wa kifalme, mtu wa taifa la Mungu, niliyoitwa nitoke gizani niingie kwenye nuru ya ajabu. Ni lugha gani hiyo? Ni lugha ya wapi hiyo? Ni lugha ya wapi hiyo? Ni lugha ya wapi hiyo? Aya, ukisema mimi nimekufa Mungu wangu, sina natanizika mimi jamani, niko stendi mema, nitatupwa mimi mzoga wangu. Hiyo ni lugha ya wapi? Lugha ya wapi hiyo? Ya wapi hiyo? Ya kuzimu. Lakini washindi tuna lugha yetu. Mahali hapa ni kusanyiko la washindi, tuna lugha yetu. Kanisa linaitwa House of Victory. Kanisa hili ni la washindi, tuna lugha yetu. Tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ndio lugha yetu. Tunapopitia magumu, lugha yetu ni ipi? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mbele yako ukiona kama kuna mauti mauti hivi inakuja, lugha ya washindi inasemaje? Sintakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Lugha ya mbingu. Unaongea lugha gani? Unaongea lugha ya mbingu kuanzia unavyoongea hadi unavyoota. Unaota unatumia lugha gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanaongea wakiwa hivyo wanaongea Kiswahili, akilala anaota Kisukuma. Kile unachootea ndio lugha yako. Sawa sawa? Kile unachoota ndio unaota lugha gani? Ukiona unaota Kiingereza ujue mwenzetu ulishapona. Kwenye kona ya lugha ulishafanya nini? Lakini ukiona kama mimi mwenzangu nalala naanza kuota Kibena, umefeli bado. Bado hujatoka kule Njombe, bado hujafanya nini? Sasa kuna watu wengine wameokoka lakini kuna mahali wanaongea lugha nyingine. Kuna watu wengine wanaongea lugha ya Mungu akiwa kanisani, wakitoka kuna lugha yao nyingine. Haleluya. Tukimbie lugha ambazo hazitupi muunganiko. Uko tayari? Sema haleluya. Ni lugha gani ya? Ni lugha ya wapi hiyo? Tena adui anaijua, kuzimu inajua, hata walevi wanajua. Walevi kusema haleluya, sema huyu atakuwa ameokoka huyu. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha ya wapi hiyo? Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni lugha ya wapi hiyo? Ni lugha ya wapi hiyo? Kalunde, umenielewa? Epuka kuongea lugha isiyo ya mbingu. Na ndio maana anasema hivi, ongea sana mambo ya Mungu pia. Mistari iwe inachomoka. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako katika hekima na maarifa yote. Ukiongea, tuongee tenzi za rohoni. Tunaziongea tenzi za rohoni. Kwa sababu gani? Tunaongea lugha ya mbinguni. Haleluya. Lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni. Muongeleshe mstari wote jirani yako. Pigania ninyi naye mtakaa kimya. Nimejisikia hilo safi. Ongea lugha ya mbingu. Ongea lugha ya mbingu. Ongea lugha ya mbingu. Lugha ya mbingu. Kuna watu hawajui lugha ya mbingu hata. Lazima mjifunze lugha ya mbingu. Kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Safi, nimelisikia hilo lugha ya mbingu. Bwana atakupigania nanyi mtakaa kimya. Nimelisikia hilo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.